Yes guys, nataka sasa nipee bwana Wafula. Wafula, nataka nikupee nguo zingine hapa. At least nimepitia kwa soko, isipokuwa size yako imejaribu kunisumbua kiasi juu ya sikuwa na nini, umejua we ni mtu ambaye amenini na huku, so pia nilikuwa nashindwa ni nguo aina gani nataka kukupea ningekununulia, lakini yenye nimepata we ndio utaangalia kama itakuwa mzuri itakuwa sawa. Isipokutosha then tutasema wacha tuzirudishe maybe kwa duka na tufanye nini, tuende tutafute tulete zingine yenye hata ni kubwa kubwa kubwa, tunaelewana? Yeah. So hapa nimekubuyia longi, naona aje Wafula?
Naona boss.
Yes. So labda hebu pima hiyo, toa tu nini na uwete uweke juu ya hiyo. Toa tu hiyo nini tuone kama. Ehe. Wow. Hii sasa ulikuwa unafanya kazi nini, zimetoboka?
Mm.
Oh, guy. Hey. Hii unatoanga boot kweli?
Mm?
Unatoanga boot?
Si ndio mnatoa lakini.
Ukienda tu kulala.
Ukienda tu kulala unaoga.
Guy. Eh, unaoga. Usiingie nayo hivyo kwa nini? Kwa kitanda. Eh?
Nivae?
Eh, wewe vaa tu. Vaa tu.
Itakuwa chafu sana.
Ah, ah, si utaenda ufue. Kwani si before ama unataka kuenda kuvaa tu hivyo?
Hapana.
Huwezi vaa hivyo mpaka Ufue kwanza ndio nini?
Lazima nifue.
Eh? Yes. Yes. Hiyo unaweza nikushikie hii. Yes. So Wafula ana nini, at least tumembuyia kalongi hapa. Wacha tuone venye amesema kwa hawezi toa hii, nilitoa hii ingine tena. Na hauna shoti ya ndani Wafula? Iko, lakini sasa mbona umekataa kutoa? Anaitwa mwanaume. Yes, yes. Yes guys.
Mbona nitosha bana.
Eh, hiyo iko rada, eh?
Iko sawa.
Iko sawa sana, si ndio?
Mm.
Guy, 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 guy. So
Inanitosha bwana. Inanitosha.
Inakutosha vizuri. Yeah. Sasa unajaribu kunini watu wanaume wasione hiyo ya ndani.
Hiyo ya ndani hapana.
Yes, yes. So inabidi saa zingine
Na
nataka hebu toa hiyo sasa, uvae na hii t-shirt tuone blend na hii ya
Nivae hii ya red.
Hii sasa ilikuwa ina nini, najiuliza sasa hii itakutosha aje?
Nitosha.
Usinini, umejua tunaweza pigwa strike. Yes, vaa hiyo, tusipigwe strike tafadhali, tukiwa tu huku ni nyuma. Aha, tusipigwe strike, ndio maana tunaonaona na ku nini. Yes, so you can see now Wafula, you are a very nice guy. Eh? Wafula, you are now very nice. Guys, you can see now the way the guy is now smart. Yes, yeah? Yes. Jamaa sasa anarudi anajitransform. So we told you that we are transforming lives. Tunataka tubadilishe maisha.
Ni ukweli
Yes, tunabadilisha maisha. Na hivyo ndio tunafanyanga tukibadilisha maisha. Nataka sasa wakati ambapo umeshafanya ile kazi zako, umesikia sasa unataka kunini, unajifreshen up, at least unatembea kidogo, eh?
Ndio.
Yes, unatembea tembea kidogo ukiwa unasema hata at least ukisimamisha hata mtu kwa barabara bro, mtu anakubali, si ndio? So you can see he's a very handsome guy by the way, he's very handsome now. Yes, kila mtu anaweza mfolia, eh?
Ndio.
So by the way, so hiyo ni hiyo. Then tunataka tena kuna hii. Yes.
Nayo.
Eh, longi bado. Yes. Longi bado. Ah, so hii si lazima nini, si lazima upime.
Inanitosha.
I think hiyo itakutosha. Then hiyo unaweza hata vaa na tena t-shirt hapa. So guys, that is what we've done. You can see. Na nasema sisi ni watu wa kusema na kutenda, na hatutaki saa zingine kwa hii maisha sana sana. Mi nasema kama ni follow up nitaifanya. Yes, kama ni follow up nitaifanya, na hiyo ndio kitu ambacho nataka kwa maisha, tuweze kubadilisha maisha ya watu. Naona Yes. Moses atakuwa mtu na siku moja utakuja kuendesha gari, rafiki. Usijali, ongea na hiyo kitu kwa mdomo.
Utaendesha gari.
Gari utaendesha ama una imani?
Ah, niko na imani bwana.
Eh?
Niko na imani.
Sasa kama Mungu anapiga na wewe hatua moja kwa moja na Mungu anakuandalia karamu moja kwa moja. Ongea na hii kitu bwana kwa mdomo, wacha kunipea stress nikiwa na nini. Juu nataka usikike, unaona? So bwana Wafula, unasikia aje?
Nasikia poa.
Ongea na hii kitu hivi bwana. Eh? Yes, ishike venye nimeshika tu hivi. Juu hii ndio iko sauti.
Hii.
Yeah, hiyo ndio sauti inaenda pale. Yes. Aha. Ongea sasa usikike.
Niongea.
Wewe ndio unaweza sema chochote, anything that you feel like.
Oh.
Unaona eh?
Naona.
Wacha nikuwekee hivi, unaona ni kama unajisahau.
Acha tu sasa nishike hivi.
Yes.
Sasa nashukuru sana bwana. Juu wewe ni rafiki wangu wa kwanza. Kweli sikupata rafiki kama wewe.
Ni Mungu ndio rafiki yako.
Ni Mungu na
Ni Mungu ndio rafiki yako. Mimi Mungu amenituma. Unaona? Mungu amenituma, enda pahali kama hii. Ni kama vile Yona alitumwa katika mji ya Nineve aende ahubiri neno pale, lakini Yona hakuwa anajua kwa mara ya kwanza kuwa anatumwa na alikataa. Ni hata mimi nilikuwa nimetumwa, lakini sikuwa najua nitafika mjini kwa Nineve. Unaona? So mimi kitu ambacho naweza sema kuwa ni Mungu ndiye amenituma ili tuweze kupatana na wewe, tuweze kubadilishana maisha. Nataka kesho, kesho kutwa, kitu ambacho umefanyiwa leo, nataka hata wewe mwenyewe siku moja ufanyie mtu mwingine. Unaona? Jinsi ambavyo ulinifanyia, usikose kufanyia mtu mwingine. Kwa maisha kuna changamoto mingi, tunaelewana? Na mengi inapitia katika maisha ya binadamu, tunaelewana? Na Mungu ndiye anatengeneza maisha ya binadamu. Unaweza pitia maisha za zingine, wacha nikuambie rafiki, mimi kulikuwa na wakati, nataka nikusimulie tu hadithi kidogo, na napenda sana kusimulia hadithi yangu. Mimi wakati maisha ilinikulia ngumu, ilibidi niende kuuza usi na sindano, kwa maana nilikuwa nimepita kuingia form 1 juu sina wazazi wote. Wewe heri uko na wazazi, at least unaweza muona. Mimi sikuwa naweza ona hata mtu yeyote, lakini wakati ambapo nilipita mtihani wa class 8 kuenda form 1, sasa ilibidi nikatembea kwa Wasamaria mwema ili waweze kunisaidia, lakini hakuna mwenye alinisaidia. Unaona, hadi nikafika wakati ambapo sasa naenda kuuza usi na sindano ili niende shule. Unaona, na nilienda na nikahitimu na nimefika penye nimefika kwa neema ya Bwana, neema ya Bwana. So hiyo kitu ni kitu ambacho naambianga watu kwa historia, maisha iko na historia zake. Naelewana? Maisha iko na historia zake, na usipokuwa na historia ya kusema huwezi endelea mbele. Usipokuwa na zile ups and downs, usipokuwa na mlima na mabonde, huwezi badilisha maisha. Tunaelewana? So mimi nataka kuwa kwa ile njia nini, nataka we bado ni mdogo sana, na najua kuwa safari yako ni ndefu sana, na siku moja ukipita mtoto wangu kwa barabara, ukipita mtu yeyote kwa barabara, simamisha gari, ambia huyo mtu ingia ndani, hata kama hajakuambia. Unaelewana? Yes, hizo ni vitu ambavyo itakuja kwa maisha, kwa maana maisha ni hivyo. Mungu anataka ukuwe na ushuhuda ya kusema. Tunaelewana? Kuna nyimbo napendanga kuimba. Ukilemewa na mawazo, ufikiria kujinyonga, muite Yesu anaweza, atasikia ombi lako. Naelewa?
Naelewa.
Umelemewa na mawazo, wafikiria kujinyonga. Unaweza pitia maisha wakati mwingine penye sasa ukitembea unasema basi Mungu kuja unichukue, heri dunia ipasuke na inimeze. Unaona? Lakini kuna wakati ambapo unaona hiyo wakati wa mwisho yenye sasa wewe umefikia mwisho, hapo ndio Mungu anaanza nayo safari, anakuambia kuwa niwachie sasa. Umewahi enda hii, kuna hii nini mbio ya relay, is this a relay hii ya kupeana vijiti, umewaiona?
Nimeiona.
Eh, hiyo short short short, eh? Hiyo short short, mtu anakuja anakupea, anaenda Na wewe unaenda, si ndio?
Anaenda. Anaenda kupea mwingine.
Anaenda kupea mwingine. Sasa wewe safari yako hapa ndio mbio. Mungu amefika kwa kukwambia leta hiyo kijiti sasa, wacha nikushikie, kwa maana naona ni kama umechoka.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Yes. So wacha tuone neema ya Bwana unapokuwa ukipiga hata simu nyumbani, ambia mam, mam, nimeona mkono wa Bwana. Kumbe kukuja kwangu Kenya ilikuwa inaenda kubadilisha maybe maisha yangu, na bado ndio tumeanza safari. Naona? Yes, nataka uongee na fan pale, maybe yule mtu ambaye ameona ameguzwa na hiyo nini yako. Kuna fan mwenye ameamua, kuna fan alitoa pesa yake kidogo, na nikaona kuwa badala ya kukula hiyo pesa bro, wacha ninunue nguo uvae. Naelewana?
Nashukuru bwana.
Yes.
Nashukuru sana.
Badala ya kukula hiyo pesa iende kwa tumbo yangu, wacha nikununulie nguo na hata we uone mkono wa Bwana,
Hata minaona bwana.
Si ndio?
Eh, minaona.
Yes. Nataka uchukue nafasi ya kuongea na fan pale, umwambie tu chochote. Nataka ile furaha yenye uko nayo waonyeshe kuwa uko na raha. Uko na raha kwa Bwana, uko na raha na hao na ile jambo ambayo ungependa kuambia. Yes.
Friend yangu, ninashukuru sana juu kuniletea hizi nguo. Eh?
Yes.
Ona venye minavaa.
Guys, lakini Na I hope hizi ni za kazi.
Unaona sasa?
Lakini hata kama kuna za safari, najua hizi ni za zingine ni za kazi.
Hizi?
Eh, ama hizi ndio unakaa nayo? Hizi ndio unakaanga nazo?
Ndio nakaa na hizi. Lakini Mungu ni mwema bwana.
Amen.
Juu sikujua.
Weka microphone.
Sikujua kama tutakutana na wewe. Ukweli nilifikiria vile ulinipigia simu ati unakuja, nilifikiria ni uongo. Lakini Mungu alijifanya mpaka ukafika kwangu.
Nikafika eh.
Sasa ona unaniletea.
Unaweza ambia watu waje siku yako ya kwanza kukutana na mimi, wakati ambapo ulikuwa unanisaidia, wazo lako ilikuwa aje after kukuambia kuwa nilikuwa najifanya? Unaweza sema nini juu ya hiyo?
Unajua hapo ninaweza tu ongea, nilifikiria unajifanya ukweli, lakini ninaona kama ni ukweli, kama bro, na furaha sana, na furaha sana bwana.
Guy, unasikia unataka hata kulia, lakini siku usipanguze machozi, machozi ni ya furaha. Borake tu usiwe saa hii sasa ni ile ukienda tangazia watu wengine kuwa kuna Bwana, kuna Mungu ambaye anakaa na waja wake. Tunaelewana?
Tumeelewana.
Unapokuwa umeamka kila asubuhi, omba Mungu wako, kwa maana huyo Mungu ndio yule ambaye amekutendea siku ya leo. Tunaelewana?
Tumeelewana.
Huyo Mungu ndiye alikubali utoke nchi ya Uganda ukiwa unakuja huku Kenya na unaona utukufu wa Bwana. Au kujua siku moja utakutana na Mark, si ndio? Au kujua kwa maisha yako.
Sikujua.
Yes. So hivyo ndio maisha ya binadamu kuanga. Mungu hubadilisha maisha ya watu hivyo, kwa maana anataka upitie na ukipitia uone utukufu wake.
Amen.
Tunaelewana? Yes, mi nataka tu kwa nafasi ile mzuri ukipiga simu nyumbani elezea mama. Na venye nimekuambia nataka maybe utakuja uko WhatsApp?
Kwa WhatsApp?
Uko unakuanga na WhatsApp kwa simu?
Hapana.
Haukuangi nayo? So ungekuwa na WhatsApp ingekuwa mzuri, lakini kwa namba yangu bado nitataka tuongee na wewe zaidi, tuone jinsi ambavyo tunataka kupiga hiyo hatua. Na penye bado tunataka utaendea ni huko side za Kikuyuni. Unajua Kikuyu?
Kikuyu?
Eh, Kikuyu sasa sijui hata mimi sijanini, lakini huyo rafiki yangu mwenye anataka kukupea usaidizi ako huko Kikuyuni.
Sijui huko.
Yeye boma lake iko huko, lakini yeye ako ng'ambo.
Ng'ambo.
So safari yetu ya kwanza itakuwa hiyo ya kutafuta ID. Naelewana? So sijui kama kuna wakati ambapo unaweza patanga nafasi tutoke na wewe tuende hata Huduma Center uende utafutiwe ID, Tuone kama unaweza fanya application.
Tunaelewana. ID.
Nitajaribu kuangalia requirements ni zipi, lakini najua birth certificate, maybe kipande ya nini, kipande ya mam. Ulikuwanga na birth certificate?
But Eh, Naiwacha nyumbani.
Barua ya kuzaliwa? Unakuanga nayo? Umewacha nyumbani, lakini sijui wanaweza ipiga picha. Wataipiga picha watume, wakishatuma tunaitoa tunaiscan. Naelewa? Tukisai scan then uende nayo pale kwa Huduma Center, then uchukue nayo ID. Sasa sijui kama itakuwa aje juu bado sijui itakuwa aje juu nini ya citizenship. Nitajaribu kufanya inquiry nione venye tutafanya.
Utajaribu Tuone.
Tuone venye itakuwa, but nataka kuwa hata kama unaenda hapo penye tunasema mpaka ukuwe na ID.
Mpaka ukuwe na ID. ID ni kitu mzuri sana kwa maana unaweza fanya, si ati unaweza fanya kosa. Unaweza jipata hata mnatembea kwa group ya watu ama upate tumekaa na wewe hivi, then ustukie waskari wamefika na umeshikwa. Ukiulizwa wapi ID, itapata kama saa zingine hauna.
Hauna.
So bro, mimi nataka kusema kuwa hizi ni zako, venye nimekuambia utachukua hii. Sasa wewe ndio utazitoa uweke ndani, uweke hapo ndani. Yes, na uzinini vizuri, ukae mtu msafi.
Ah, niko msafi bwana.
Yes, Ukisha fanyanga kazi, unaona? Ukishafanya kazi ndio unakuja unajidunga. Si unakuwa na ile nafasi yako ya maybe kwenda kutembea kidogo?
Sana sana.
Uko unapatanga nafasi?
Saa 11.
Unakuwa umemaliza kazi.
Ndio.
Jidungie hizo.
Kamua.
At least unaweza pata msichana bwana huku Kenya.
Vijana wanakuanga wingi sana.
Oh. Sawa sawa. Yes guys, wacha tumalizie hapo na wacha Mungu azidi kuwabariki tukiwa bado tunaendelea kubadilisha maisha ya watu wengine. Yes, keep it there.
Hiyo.